Lakini kuhamia kwenye jengo hili haimaanishi lile jengo litelekezwe. Lile jengo fanyeni ukarabati na mkae muone mnaweza mkatumia kwa kazi gani nyingine. Hapa ni mjini, matumizi ya majengo haya ni mengi, mahitaji ni makubwa. Kwa lile jengo baada ya kuhamia wote huku, lile lifanye kazi zingine. Inaweza kawa ni kazi za kuingizia kipato halmashauri yetu ili endelee kuwekeza katika maeneo mengine, lakini pia hata idara zingine ambazo zinabanana sana wakafanya kazi kwa nafasi. Sasa maagizo yangu ni matatu. La kwanza, hii 2% ya ukamilifu kwa maana ya AC na mabomba ikamilike mapema mwezi huu Januari, kabla ya tarehe 30 hii 2% iwe imekamilika. Inaporudi tena 2% hiyo isisikie kwamba bado, ibakie tu ile pasenti ya matazamio ya jengo kwa muda ambao umekubaliwa kimkataba. Lakini pili, mpaka tarehe 30 mkurugenzi na mstahiki meya nao wahamie kwenye ofisi waanze kuitumia. Ofisi haiwezi kakaa tu ipo ipo imejengwa halafu kakaa mnatunza tu maboksi mbalimbali. Is better maboksi haya yatunzwe kwenye vyumba vingine, lakini hii jengo zuri nadhifu kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi litumike na mkurugenzi, pia litumike na mstahiki meya. Ninavyomfahamu mstahiki meya hana changamoto ya kuhamia hapa. Changamoto ni ninyi tu kumaliza kwa haraka 2% ili aweze kuhamia hapa. Lakini zaidi, wakati napita pita kabla ya 2% hazijaisha, nimeona mnakwangua kwangua na kuchakaza chakaza rangi. Ni lazima majengo haya ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha na hela pia ya halmashauri imetumika yalindwe ili yadumu na yatumike kwa muda mrefu. Haiwezekani mmehamia hata mwezi hajaisha rangi imekwanguliwa kwanguliwa hivi. Maana yake nini? Wasimamizi wa jengo, utawala, lazima muwe makini kuona matumizi sahihi ya jengo na hakuna mtu ambaye anahujumu jengo letu. Mmeona changamoto zingine katika taa, mwanga bado hautoshi. Mnapokuwa na majengo ya serikali ni kwamba lazima kuwe na mwanga wa kutosha, hata mteja anapoingia aonekane akiwa kwa mbali. Wakati mwingine mteja anapokuja na ushari, kwa sababu anakuja mtu na shida zake, unavyomuona tangu akiwa mbali ni rahisi kumsaidia vizuri. Kwa hiyo taa zifungwe maeneo yote, mlango ule wa kule nyuma urekebishwe vizuri. Nimeona ni wa nyuma kule, mbele ni huku, urekebishwe vizuri ule mlango ukae sawa. Barabara ni hii, kwa mbele ni huku, kule ni nyuma, kwa mlango ule wa nyuma urekebisheni vizuri haraka. Ningetamani marekebisho haya yote yafanyike kabla ya tarehe 30 mwezi wa kwanza yawe yamekamilika, ili kusudi tuangalie ni kiongozi yupi hasa Mheshimiwa Rais anapokuja kuzindua jengo lake liwe limekamilika kila kitu. Hatuwezi kumleta Mheshimiwa Rais, na mimi siwezi kumshauri mkuu wa mkoa kwamba mlete Mheshimiwa Rais afungue kabla haya mapungufu ambayo nimeona hayajakamilika. Jengo ni zuri, linafaa, lakini malizeni ya mapungufu madogo madogo ili jengo likabidhiwe rasmi kwamba limekamilika na tayari kwa ajili ya uzinduzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukifanya hivyo, nafikiri tutakuwa tumehitimisha ili jengo likamilike na watu waendelee kutumia katika mazingira nadhifu, bora na yenye usalama kwa wateja na watumishi.